Naomba wasemaji vijana wazungumze dakika 5 na wasemaji wazee wazungumze dakika 10. Kama tukiliachia huru, kuna watu tunataka tusikilize maneno yao, lakini jua litakuwa limezama. Kwa hiyo tunaomba wasemaji wa hivyo, na tutafungua uwanja huu wa da'wa kwa Ustadh Ahmad bin Athman kutoka Ahbabu Rasuli Dar es Salaam. Kuna baadhi ya ndugu zangu wameniomba kwamba ile mada aliyotoa Sheikh Yusuf Kidago jana, ile ya hatari ya mambo ya teknolojia ya sasa, basi huyu bwana aiendeleze kidogo. Ustadh Ahmad yuko wapi? Ahmad Uthman, Ahbabu Rasuli Dar es Salaam, yuko wapi? Njoo baba.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah walhamdu daima lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa habibina Muhammadi sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Allahumma ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdata min lisani ya rabbi yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa kumshukuru ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimesimama mbele ya wazee wangu, mababa zangu katika kila hali, na kwa hadhara hii ukubwa wake imenizidi kila kitu, kuanzia umri na ilmu. Sheikh Samir Al-Mudir, Sheikh Said Al-Hassan, baba yangu Murshidi Sheikh Yusuf Muhammad Kidago na wengine wote ambao wapo nyuma yangu hapa, sina haja ya kusema kwamba wao ni kina nani kwangu, hali inajieleza. Kwa nilichosimamishwa kusema, ambacho namuomba Mungu kwa baraka zao hawa wazee nikiseme kama wanavyotarajia kusema, kinahusu mmomonyoko wa maadili ambao sababu yake kubwa ni hiki kinachoitwa maendeleo ya teknolojia, technology development. Lakini kwa kile kilichofanywa na wanafunzi wenzangu katika maonyesho jana hapa, kuzungumza kuhusiana na haki za wanawake, haki za wanawake katika kutafuta ilmu, ambapo Sheikh Yusuf akaenda kutaja kitu kinachoitwa Generation Z. Naona sehemu nzuri ya kuanzia ni hapo. Hii Generation Z ni watu waliozaliwa kuanzia mwaka 1995 mpaka mwaka 2010. Ukisoma katika gazeti maarufu linaitwa McKinsey and Company. Sababu sasa hivi kila kitu mpaka tuseme tumetoa wapi. Jarida maarufu la consultation ulimwenguni linaitwa McKinsey and Company. Wamewagawanya hizi generation, vizazi, katika makundi 7. Kizazi cha kwanza kinaitwa The Greatest Generation, ambacho kimezaliwa mwaka 1901 mpaka mwaka 1925. Wanaitwa The Greatest Generation.
Wa pili wanaitwa the silent generation, ambao wao wamezaliwa kuanzia mwaka 1925 mpaka mwaka 1939 au 40. Wengi hawa bado wapo, wanaitwa silent generation. Watatu wanaitwa baby boomers, wamezaliwa kuanzia mwaka 1940 mpaka mwaka 1959. Baby boomers wengi baada ya vita ya pili ya dunia. Watatu wanaitwa Generation X. Hawa wamezaliwa mwaka 1960 mpaka mwaka 1979, wanaitwa Generation X. Wanne sasa ni Generation Y, ambao wamezaliwa kuanzia 70, 80 mpaka mwaka 1995. Baada ya hapo ndo wanakuja Generation Z ambao wamezaliwa mwaka 1995 mpaka mwaka 2010. Kuna nyingine shekhe inaitwa Generation Alpha, imezaliwa kuanzia 2013 mpaka wanaozaliwa sasa hivi. Hawa wote wana sifa zao. Sasa sisi kwa kuwa asili yetu ni Generation Z, Generation Z sifa yao kubwa wanaitwa ni communaholics, neno la Kizungu. Maana ni watu ambao wanapenda zaidi communications, kuwasiliana kwa njia zote za mawasiliano, ima simu, body language, kuwasiliana kwa njia ya kimwili na aina nyingine nyingi za mawasiliano. Lakini sifa yao kubwa, wana haraka na mambo, Generation Z. Na kila kitu wanataka kuhoji na ushahidi upo wapi. Na mara nyingi Generation Z hawaendani na generation wanaoitwa baby boomers na wale wa juu kuanzia mwaka 1925. Ndio maana jana baba yangu Sheikh Kiungiza, yule profesa, alimwambia kamwambie Mungu abadilishe. Hawana shortcut, wao mambo yao yamenyooka. Kizazi hicho, kizazi hiki cha Generation Z, mambo yao yote wanataka umepata wapi. Sijui kama mnajua, lakini siku 4 zilizopita, tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka huu, habari ipo CNN. CNN wametangaza kwamba rasmi sasa serikali ya Marekani imepitisha binadamu kufanyiwa majaribio ya kuwekwa katika ubongo kitu kinachoitwa brain chip. Ilianza kwa nyani, sasa hivi imetolewa rasmi juzi tarehe 20 mwezi huu wa 9 kwamba majaribio haya yafanyike kwa binadamu, kwamba binadamu katika ubongo unawekwa kitu kama laini ya simu. Kazi yake kubwa, wanaanza sehemu ndogo kwanza kwa wale watu wote walio paralyze ambao wamepata stroke, watafanya majaribio namna gani wataweza kutembea kwa kutumia hiyo teknolojia, na imeanza na inafanywa kazi. Lakini wanachotaka kufanya ni kuthibitisha kwamba kuhakikisha binadamu ana uwezo wa kuicontrol kompyuta. Manake nini? Ukiweka brain chip katika ubongo wako utakuwa na uwezo ukaulizwa nini hukumu ya mtu kuoga janaba, mfano. Kwa kuwa una brain chip, una uwezo wa kuvuta kitabu chochote online kwa kutumia hiyo brain cha fiqhi ya dhehebu lako, Fathul Muini, Mughnil Muhtaji, sijui vitabu gani vote, ukaikiamrisha ukaenda mpaka kwenye ukurasa, alafu ukasema hukumu hapo ni hii na hii na hii na hii. Sio kwa sababu una ilmu, kwa sababu una brain chip. Kampuni inayofanya hili inaitwa Neuralink ya Elon Musk, imepewa ruhusa ya kufanya mambo haya. Generation Z, Marekani ina watu milioni 300. 20% ya hao watu milioni 300 Ni Generation Z, na inasemwa 20% ya Generation Z wote ni mashoga. Haitoshi, mwaka 2019 New Zealand kuna mtoto alitoka akaua watu 51 msikitini kwa risasi. New Zealand. Alivyohojiwa, kwa nini unaua watu? Akasema, I am doing this for fun. Nafanya hivi kwa sababu tu naona raha. Umejifunza wapi? Kajifunza kwenye virtual reality. Ile alilozungumza jana Sheikh. Kuna dude unavaa machoni ambayo iPhone 15 iliyotoka mwezi huu inayo hiyo technology. Unalivaa usoni, linakupeleka katika mazingira yoyote ambayo limesetiwa likupeleke. Uwanja wa vita, ikulu ya Marekani, chochote unachokitaka, inategemea na gharama na teknolojia ya hilo jambo. Yule mtoto aliingia msikitini akaua watu 51. Hii kizungu ni maendeleo, kwa maana dunia imefikia katika level of technology ambayo binadamu anaweza kutengenezewa computer made environment akafanya chochote anachotakiwa kufanya. Nini madhara yake? Kwanza, tunazalisha kizazi kilichokuwa na uwezo mdogo wa kufikiri. Mtu ataitwa profesa kama yule wa jana aliyemtolea mfano Sheikh Kiungiza. Lakini uprofesa ni kitu gani? Uprofesa, mtu anaitwaje profesa? Kuna rafiki yangu mmoja nilimwomba nielekeze na niruhusu nimtolee mfano, akaniruhusu. Njia ya kwenda kwenye uprofesa lazima upate kitu kinachoitwa PhD. Hiyo PhD yenyewe unapata mfano kwa kuchukua jambo ambalo halijawahi kufanywa ukalifanyia tafiti, ukatoa nini kinatakiwa kufanywa kuzuia au kupatia au kuruhusu. Mfano, kuna mtu anafanya PhD ya mahindi. Ili mahindi yaote yanahitaji madini yanayoitwa zinki. Huyo rafiki yangu anafanya hicho kitu. Sasa yeye anafanya tafiti, je, mahindi yanaweza kuota bila madini ya zinki? Anaongozwa, kuna vitu atafanya miaka 3. Akifanikisha hapo atatoa alichokisema, basi na yeye ana PhD. Sasa baada ya hapo anatakiwa afundishe, asomeshe, apublish papers. Baada ya muda anakuwa profesa. Huyu akija huku kwetu na yeye anakaa chini anasema kwamba wanawake wanaonewa kwenye sheria ya Kiislamu. Mtu mwenye elimu kuhusiana na mahindi yanaota kwenye udongo wa zinki au la, kwa sababu unaitwa profesa, ana uwezo wa kuhoji chochote kwenye Uislamu. Nitumie nafasi hii kuzungumza pia na kina mama, mama zangu. Generation Z ni zao la jamii kutupa ndoa, kuifanya ndoa kutokuwa na umuhimu kwenye jamii, kwamba kwa kuwa mtu anaweza kuzaa bila ndoa basi azae. Maana yake ni nini? Tunapata watoto wasiokuwa na baba, tunapata watoto wenye mama lakini mama asiyemtaka mtoto kampata kwa bahati mbaya, anakuwa hakuna tena kiongozi katika maisha yake. Ndio maana unakutana na mtu anaendesha bodaboda spidi, anakupita mbele, kuna aisi anaikwepa. Mtu aliyelelewa vizuri na wazazi wake hawezi kufika huko. Sasa ndoa imeachwaje kwa hichi kitu kinachoitwa human right, haki za binadamu? Shekhe, niruhusu nimalizie kwenye hili. Ndoa kuachwa kwake, kina mama mnaambiwa kwamba mnaonewa kwenye sheria ya Kiislamu kwenye kugawa mirathi, kwa sababu Uislamu unampa mwanamume mara mbili zaidi yako. Niwaambie jambo moja ambalo limefanyiwa research na tafiti. Hakuna sheria katika huu ulimwengu inayompa haki mwanamke kuliko sheria ya Kiislamu. Sheria ya Kiislamu tofauti yake na sheria isiyokuwa ya Kiislamu. Sheria isiyokuwa ya Kiislamu Haina asili. Yaani mtu akikamatwa anauza madawa ya kulevya, Mheshimiwa mbunge yupo atatusaidia kujibu, anafungwa miaka 30. Kuna mahusiano gani kati ya kufungwa miaka 30 na kosa alilofanya? Na kuna mahusiano gani kati ya kufungwa miaka 30 na athari aliyoisababisha kwenye jamii? Mahusiano yapo wapi? Kwa sababu ingekuwepo wauza unga wanapokamatwa, mateja wasingekuwepo. Kuna kitu hakipo sawa. Sasa sheria ya Kiislamu inakuzingatia kwanza wewe kama mwanamke, lakini pia inazingatia jamii unayoishi. Hauwezi ukaambiwa tu kwamba kuna freedom of choice, uhuru wa kuchagua chochote unachokitaka. Kweli huo ni uhuru wako, lakini sheria inaangalia. Hauwezi tu ukatoka sasa utembee bila nguo. Wewe kweli uhuru wako, lakini kuna madhara unasababisha kwa wenzako. Sheria pia imeyachukua. Na haiwezekani ukaachwa huru kama unavyotaka, dunia itakuwa haikaliki. Mfano, ukiangalia, ukisoma vitabu vyote vikubwa vya fiqh, mwanamke kwenye kuchukua nusu mali ni wanawake wana mafungu mengi kwenye kuchukua nusu kuliko wanaume. Kasome vitabu vyote vya fiqh, Mawarithi ya Imamu Ali Swabun kapita hivyo. Kuna bintul ibni, kuna ukhti shaqiqa, kuna ukhti liabi. Hao wote wanne wanachukua mafungu nusu kuliko wanaume wote katika mirathi. Kasoma vitabu vyote vya fiqh. Watu wa haki wa binadamu wakiuliza sheria hii kwenye Uislamu ipo wapi, waambie wakasome Mawarithi ya Imamu Ali Swabun au wakasome Mughni al-Muhtaj, sherh ya Minhaj. Ni kitabu kikubwa kwenye sheria yetu ya fiqh. Kama alivyosema mudiri, ndio mukhtasari wa Muharrar ya Imam Rafi, na Muharrar ni mukhtasari ya Alwajiz ya Imam Ghazali. Alwajiz ni mukhtasari ya Alwasit ya Imam Ghazali. Alwasit ni mukhtasari wa Albasit. Albasit ni sherehe ya Nihayatul Matlab, Nihayatul Matlab ni mukhtasari wa Almuzani, Almuzani mukhtasari wa Ummu Muassis madhhabu Imam Shafi. Kitabu chetu kikubwa, nusu ya wanawake, mafungu manne ni faradhi wao wapate nusu kwenye mali kuliko wanavyotangazwa katika sheria na watu wasiokuwa Waislamu. Ndugu zangu, nimalize na maneno ya Sheikh Said Al-Hassan jana. Nini tufanye kwenye hali hizi? Udkhulu masakinakum, ingieni katika majumba yenu ambayo kwetu sisi ni hizi madarisi. Turudi kwa mashehe na wanatuelekeza kwenye madrasa zenye tahakiki kwamba huyu ni mwanachuoni wa dini. Imam Busiri anasema kule, waman takun birasulillahi nusratuhu intalqahu al-usudu fi ajamiha tajimi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzee, maneno mazuri yamekuponya bwana. Maana nilikuwa mkupigie kengele. Tunaomba juu ya mambo mazuri sana yanaelezwa, lakini muda uzingatiwe. Mmoja wa waalikwa wetu katika mashehe ni Sheikh Shabani bin Qasim Mbwera, lakini amepata udhuru wa kuhudhuria, lakini ametuma mwakilishi wake kijana wetu yule nani, njoo mahali.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'd. Nimeamrishwa niseme katika kumwakilisha shekhe, lakini si makamu yangu mwenyewe hapa, wenyewe wapo. Mudir wetu Sheikh Samiri yupo, ndo mwenye jambo lake, vile vile Sheikh Kidago, vile vile Sheikh Said Hassan na mashekhe wengine mbalimbali na waalimu. Pengine kuna maneno yanasemwa, Usihukumu kwa vile utakavyoona mara ya kwanza tu, wewe ndio ukapata hukumu kwamba hili lafaa. Inatakiwa ufanye uchunguzi. Kwa maonesho ya jana na maneno yanaendelea kusema, inatufahamisha sisi Waislamu si kila ambalo tunalipokea tulifanyie kazi, bali tufanye uchunguzi. Kuna mengine ni kweli na mengine si kweli, na hasa kizazi chetu ambacho kinasifika kwamba katika miongoni mwa sifa ambazo si nzuri hakina akili. Kwa baadhi, ukiangalia matendo yanayofanywa na baadhi ya watu sio mazuri. Pengine hii ni kujidhulumu, na huku kujidhulumu ndio hata katika lugha ya Kiarabu ile dhulma ni wad'u shay'i bighairi mahali, ukikiweka kitu katika isiyokuwa sehemu yake. Sasa tutakapokuwa tumepokea habari, tumepokea jambo na tukafuata, tutapotea. Nitoe tahadhari katika mambo mawili ambayo sisi tunakuwa wa kwanza kuyapokea. Kwanza, tulazimiane na hawa mashehe. Pili, tuwaombe mashehe watusomeshe somo la akili ili tuweze kuvipimia vitu. Nafikiri haya yanayotokea ni wanatumia vipimo tu vya kiakili namna ya kututeka. Hizi ndo hoja zao kwa fikira zangu, kwa sababu wa hujjatun aqliyatun naqliya aqsamuhu hadhihi khamsatun jaliya khatabatun shi'run wa burhanun jadal wa khamisun safsatatun niltal amal. Ukiziangalia hivi vitu vitano hivi katika hizi hoja, hoja ya kiakili ambazo hizi ni tano. Tukiangalia hoja ya shairi, hoja hii ya shairi inatupoteza kwa sababu mataallafa min qadaya, hoja ya shairi ni imepangika, mtu akisikia hivyo basi yenyewe kunapatikaniwa kwanza infialu nafsi, ile nafsi inajitengeneza tengeneza kuyasikia hayo ambayo itapatikana imbisat, kule kulifurahikia lile jambo kalipenda. Hoja nyingine inayotumika ni safsata. Kwa hiyo hoja hizi mbili ya shairi na safsata ndio zinatumaliza. Jambo linakuja linaelezwa, unaambiwa hili ni zuri kwa picha uliyoisikia na wewe unapenda, alafu ikija safsata unaingia. Kwa sababu gani? Safsata lazima ikuingie katika mashaka, ikuingize katika mashaka. Ukishaambiwa huyu ni mwanamke roboti ambaye tayari atakusaidia katika kupunguza bajeti katika maisha yako, hatokusumbua. Maneno haya kwa kweli ni shairi, lakini huyu ni mwanamke. Tumwangalie huyo roboti ni mwanamke? Si mwanamke. Safsata, umeingia mwenyewe. Kwa vitu hivi viwili ndivyo ambavyo vinatupelekea sisi kuingia katika mtizamo ambao wametuingiza, huo ambao ni mtizamo mbaya. Maoni yangu na fikira zangu, ndugu zangu Waislamu, tusihukumu kwa jambo lolote lile ambalo tumeletewa mpaka kwanza tukae tufikiri, kwa sababu tutakuwa tunajidhulumu wenyewe, na watu wenye kujidhulumu wenyewe hawana mtu wa kumnusuru. Wadhalimuna ma lahum min nasir.
Wenye kujidhulumu hawana mtu wa kuwanusuru. Kwa hiyo sisi tukishaingia kule atatunusuru nani? Kwa hiyo tujiwekeni kinga mapema. Kwa haya niliyosema nisitoliwishe, na pale nilipopakosea basi nitafundishwa na mashekhe zangu. Wassalamu alaikum wala afwa minkum.
Asante ustadhi, asante ustadhi, na sauti pia ya zee pia. Asante sana. Kidogo tupumbazike kidogo na beti mbili, halafu
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah
sallallahu alayhi wasallam.
wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Watukufu katika iman, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, niikumbushe nafsi yangu kwanza. Sheikh alituambia wazungumzaji vijana dakika 5, naomba kutumia chini ya hapo inshallah, kwa mapenzi makubwa ya viongozi wetu Al-Mudir As-Sayyid Said. Nipo katika mtihani mkubwa leo. Viongozi wangu wa dini wote wapo kushoto kule, na viongozi wangu wa chama na serikali wapo nyuma yangu. Nikikosea kokote nimekula fimbo. Ndugu yangu wa mwanzo alimalizia kuonyesha lidhakari mithlu hadhil unthayain, kwamba mtoto wa kiume atapata mara mbili ya mtoto wa kike.
Untha ya
Ana mtoto wa kiume mfano wa fungu la watoto wawili wa kike. Lakini hii ni nukta moja tu katika mirathi. Ameelezewa kalala katika aya mbili. Aya ya kwanza kaelezewa kalala ambaye amewaacha ndugu zake min ummin. Mtu kafa, hana mzazi, hana watoto, amewacha ndugu zake tu. Mirathi yao ikoje? Watashirikiana katika theluthi moja, na yastawi fihi dhakaruhum wa unthahum, watoto wa mama wa kike na wa kiume, kila mmoja atapata fungu sawa sawa. Lakini pia katika mirathi ya Kiislamu, mtu amekufa ameacha wazazi wake baba na mama, falikulli wahidin minhuma as-sudus, baba atapata 1 ya 6, mama atapata 1 ya 6. Baba ni mwanamume, mama, lakini wamepata mafungu yao sawa kwa sawa. Kwa hiyo lazima tuone ni katika circumstance gani mtoto wa kiume ndo atapewa mara mbili ya mtoto wa kike. Sio sehemu zote. Kuna sehemu mtoto wa kike ana fungu kubwa kuliko hata ndugu zake wa kiume wengine waliobaki. Lakini hiyo haikuwa mada. Niseme tu kwa kumalizia, Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo imepokelewa kutoka kwa Jabir, aliwauliza Bani Salama, man sayyidukum? Banu Salama wakasema Juddu bin Qais. Nyinyi Banu Salama, mfano leo tunaye Mheshimiwa mkuu wa wilaya hapa, katika kutembelea maeneo yake hapa, atuulize bwana Lukozi hapa kiongozi wenu ni nani hasa wa dini? Banu Salama wakamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam, Juddu bin Qais. Kiongozi wetu sisi hapa ni Juddu ibn Qais. Ala anna nubakhilu, pamoja na hakika sisi twamuona ni mgumu, ni bakhili. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa ayu da'in adwa min al-bukhl,
Allah.
ni ugonjwa gani huo utakaokuwa na madhara zaidi kuliko ubakhili?
Kwa maana sifa ya kiongozi lazima awe karimu, awe msikivu. Mtume sallallahu alayhi wasallama ikabidi ambadilishe, akamwambia hapana, kama nyinyi mnaoongozwa mnamsifia ubakhili kiongozi wenu, hawafai huyu, bali kiongozi wenu itakuwa huyu ni Amru ibn al-Jamuh. Ndugu zangu na hadhirin, nimeyazungumza haya. Ukiangalia huu umma wote huu umekuja kwa sababu ya ukarimu wa Sheikh Abdallah. Huyu bwana ni karimu sana, atufanyia mambo ambayo hatuna haki sisi kufanyiwa, lakini anatufanyia. Na pia umeona leo mkuu wa wilaya tunaye, katibu wa chama, mwenyekiti wa chama tunaye, mheshimiwa mbunge tunaye. Ni ukarimu wa huyu. Pamoja na hayo, ukarimu wa viongozi wetu, mheshimiwa mbunge, madiwani. Jamani, haya maendeleo hatuyaoni. Mbunge hawezi kukupa kila mmoja ampe senti mfukoni mwake. Haya maendeleo, hizi shule, hii miradi, mkuu wa wilaya halali huyo siku zote yuko mashuleni kwa tutembelea kukagua miradi yake. Kwa hiyo kwa kuyasema haya, kwa maana Sheikh Abdallah ni mkarimu na viongozi wetu ni makarimu. Je, tuwabadilishe kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Manake tuendelee nao, tunufaike nao. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Albara. Shukran, nashukuru. Kijana wangu anaitwa Hussein Maulid ananiambia huyu bwana sasa hivi ni mkuu wa sekondari wa shule ya sekondari Shita. Alikuwa alihama kwenda Mlola huko, akaniambia amerudishwa Sunga, akamwambia lakini leo hii hajaniambia kwenda huko. Asante mzee. Asante sana. Sasa ni zamu ya shekhe wetu Sheikh Said Al Hassan kutoka kule Gongoni, Kenya. Ni kiongozi kule, lakini ni Mtanzania mwenzetu na ni Mtanga mwenzetu na ni Mshamsia mwenzetu. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah ala hadhihi an-ni'ma, wassalatu wassalamu ala sayyidil umma sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, amma ba'd. Cha kwanza kabisa, baada ya kuangalia mabwana wakubwa walioko hapa, viongozi wa dini na viongozi wa serikali, wanaombe Mungu ili niwafikiwe kuzungumza, sababu hadhara ni kubwa sana. Kabla sijafanya chochote, nitamwomba yule kijana aliyesoma Qur'ani asimame. Sikumuona mimi kwa sura. Huyu kijana amepewa zawadi, ni mudir, shilingi 5,000. Nitakuomba 5,000 unipe, au ushaitumia? Kama ushaitumia nijue. Wajua sisi zamani tulipokuwa ni wanafunzi, kitu kikitoka kwa mtu mkubwa huwa ni kikubwa. Mimi ningelikupa zaidi, lakini kwa kuwa mudiri amekupa 5, mimi naona nikikupa zaidi nitampita mudiri, na yeye ni mudiri, sifai kumpita. Kwa hiyo nakupa 10 hii, 5 kutoka kwangu, 5 kutoka kwa mudiri. Na kupewa zawadi ni mudir au ni mtu mkubwa huwa sio zawadi ndogo, sawa? Ithamini hii, ufanyie jambo zuri, ha? Mungu akubariki. Ndugu zangu, mimi hii ni mara ya kwanza kuja Lukozi, na kumbe mambo yake ni makubwa sana. Sikufikiria labda kama kuko hivi na mambo ni sampuli hii, lakini kumbe ni mambo makubwa sana. Na mimi nina ada yangu katika mahafil na katika shughuli za kheri zote, napenda kuandika andika. Na pia jana Sheikh Abdallah aliponiambia akapumzike, basi nafsi yangu haikukubali, kichwa changu hakikutulia mpaka kuandika.
Na nimeandika vitu ndio sampuli ya kwanza katika maisha yangu kuviandika. Yaani Kiarabu na kula mwisho kwenye arudhi kule kuweka neno la Kiswahili. Hii ni uslub wanaozuoni wengi waitumia. Hata tulipokuwa Shamsul Maarif kule niliwatolea baadhi ya vitu kama mwavikumbuka, yule Sheikh Abul Hasan Jamalul Laili kule Zanzibar na ule mwanafunzi wake akiitwa Khamis, akamwambia ya Khamisi ya mahoka la taqul inni kachoka kullama ad'uka hinan qila li hako katoka anta majnunun sarihun aqluka alyawm imeruka. Hii ni raha, na ziko shawahidi nyingi ambazo labda nikizungumzia itakuwa ni kurefusha maneno, na naona sikupangiwa wakati gani nizungumze, lakini pia mimi mwenyewe lazima nijifikirie kwamba kuna mashehe hapa. Tuna mudiri wetu, mlezi wetu Sheikh Samir Sadiq, tuna Sheikh Yusuf Sheikh al-Murabbi wa Sheikh al-Muzakki. Sisi hatufai kuzungumza sana, ni kupata baraka ya hii jalsa na nadhara kutoka kwenu. Kabla sijazungumza chochote, nitaka nitoe haya mashairi Sheikh Abdallah ya Lukozi. Kama nilivyosema, ndio sampuli mara ya kwanza mimi kuandika mashairi kwa sura hii mtaka kuisikia. Ya la haflin limaulidin fi Lukozi darrat al-ainu bisururi machozi. Ya la haflin limaulidin fi Lukozi darrat al-ainu bisururi machozi. Haflatun zanaha khiyarun kibarun min shuyukhin mu'azzamina wajuzi. Ha? Haflatun zanaha kibarun khiyarun min shuyukhin mu'azzamina wajuzi, sio wajuzi juzi, wenye maarifa na elimu. Haflatun kullu man ataha kabirun dhu bahain munawwarun, kama mwezi. Haflatun kullu man ataha kabirun dhu bahain munawwarun, kama mwezi. Yusufun dhul ula yalihi samirun wa huwa liljili bil maali mlezi. Yusufun dhul ula yalihi samirun wa huwa liljili bil maali mlezi. Wa samirun lahu bayanun qawiyyun in raqa mimbaran akhi humwezi. Wa samirun lahu bayanun qawiyyun in raqa mimbaran akhi humwezi. Qalat an-nafsu ya Sa'id taqaddam 'inda qaumin afadilin biutunzi fastajabtu wa qultu lin-nafsi inni tayyibu ash-shi'ri fi rubu'i lukozi. Qalat an-nafsu ya Sa'id taqaddam 'inda qaumin afadilin biutunzi fastajabtu wa qultu lin-nafsi inni tayyibu ash-shi'ri fi rubu'i lukozi. Hum saqawna wa at'amuna ladhidhan min sharabin mutayyibin wa mchuzi. Naam, hum saqawna wa at'amuna ladhidhan min sharabin mutayyibin wa mchuzi. Law nazalta Lukozi aman muqiman talka khairan mukarraman hufukuzwi. Shadallah uko. Law nazalta Lukozi aman muqiman, yani lau utakuja Lukozi mwaka mzima ukae hapa, talka khaira, nafasiru beti hutu utapata khairi, mukarraman, utatukuzwa, hufukuzwi. Ha? Law nazalta Lukozi aman muqiman talka khairan mukarraman hufukuzwi. Shayuhum tayyibun aladhu sharabin fihi ta'amun mizajuhu tangawizi. Shayuhum tayyibun aladhu sharabin fihi ta'amun mizajuhu tangawizi.
Fahumu nukhbatun kiramun idhamun ghanni fihim thanauhum humalisi. Fahum nukhbatun kiramun idhamun ghanni fihim thanauhum humalisi wa salatun ala nabiyyin karimin ma'a salamin fahuwa lana muokozi ma'a sihabin wa alihi kulla hinin hum lana fi yaumi liqa waombezi. Hii ni mara kwanza mikutunga shairi kwa sura hii, lakini yako mengi. Ndugu zangu, hii hafla ni kubwa sana, na dalili ya ukubwa ni hawa waliohudhuria. Na kaida, innal adhaima kufuha al'udhamau, mambo makubwa hayafanywi ni wadogo. Mambo makubwa wanaolingana na kuyafanya, wanaostahiki kuyafanya huwa ni wale ambao kwamba ni wakubwa. Na dalili ya ukubwa wa shughuli, dalili ya ukubwa wa jambo ni hudhuri ya wakubwa. Wakubwa wa kidini Mungu atunufaishe nao, wakubwa wa kiserikali pia Mungu atunufaishe nao. Nafu kote kote, nafu dunyawi wa nafu al-ukhrawi, sababu Muislamu ni wa dunia na Muislamu ni wa akhira. Kwa nasi ya Qur'ani, faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq wa minhum man yaqul rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Dunia na akhira. Na wanaozuoni tuambia alislamu dinun wa dawla, Uislamu ni dini na Uislamu ni dola, sio msikitini tu, la. Uislamu msikitini, barabarani, alislamu dinu wa daula. Ndio maneno ya Sheikh Yusuf mlezi wetu jana kule tulikokuwa katika shughuli, alizungumza maneno ya falsafa ya hali ya juu, akawataja waliokuwa na fikra na mawazo mema waliomsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na si tukamwishira yule Michael Hart al-alim al-falai katika Amerika, yeye alioandika watu wema bora na akamtanguliza Mtume Muhammad, na akasema katika kitabu nilichokisoma kilichofanywa tarjama kwa lugha ya Kiarabu, walaalla alkathira an yandahishu bihadha alikhtiyar, pengine wengi watastaajabu kwa nini mimi kama mzungu tena mwa Amerika, na tunajua wa Amerika wanavyokwenda na Uislamu na Mtume Muhammad, kwa nini kwanza nimemchagua huyu? Watu watastaajabu. Lakini akasema lianna Muhammadan huwa ar-rajulu al-wahid alladhi najaha fi al-mustawa ad-dini wal-mustawa ad-dunyawi, sababu Muhammad ni mtu wa pekee yake aliofaulu nyanja zote mbili, kidini alifaulu, kidunia. Hakutuweka msikitini tu Mtume, kila mahala. Na shekhe jana alitaja, ikiwa leo serikali sangine tuambiwa kupanda miti, Mtume kitambo ashatuzungumza hayo. Kule kwetu siku moja kutokea kisa mkubwa kama bwana DC alitangaza siku kadhaa, jamani, ni kwenda kupanda miti, serikali imeamrisha hivyo. Basi kuna mzee alitoka alfajiri siku ile akatafuta mti mrefu akapanda juu. Sasa watu wamekuja wachimba mashimo kwa amri ya serikali, ule utafuta uko wapi? Asa tangu asubuhi nishapanda huko juu. Ya alifikiri kupanda miti ni kupanda ule mti kwenda juu, hakufahamu kwamba kuchimba mashimo na kuangalia mazingira na nini. Kwa hiyo Uislamu haukutuweka msikitini peke yake, na kule msikitini pia twafundishwa dini na twafundishwa na dunia. Na Muislamu kulingana na mafundisho ya Qur'ani, kulingana na mafundisho ya Mtume, hakuna mtu ambao kwamba aweza kubakisha nuru katika ardhi kama yeye. Haya ni mambo tukitaka ushahidi ni mwingi sana, na hapa tumesikia katika baadhi ya mambo labda ambayo watu wa makosa kama masala ya mirath, watu wengine kulaumu aliopanga ni Mungu, lakini huja mwanadamu dhaifu wa khuliqa al-insanu dhaifa, akamkosoa mpaka Mungu. Kama yule mmoja siku moja alikwenda shamba kutembea, alipofika shamba akaliona watermelon iliko chini, kama tunavyojua, na huku mashallah ukulima ndio kwao huku, akaona kunazi iko juu, uleorewa, akaanza huyu Mungu naye salala, ndio vipi hivi, dude hili zuri, Watu hula wakapenda na nini, watermelon liko chini, kunazi iko juu. Basi ikawa mtia kasoro Mungu. Akazunguka katika lile shamba, akafika mahali akawa amechoka, kuna kijamvi pale kimetandikwa, akalala. Kukavuma upepo mkali, ikaanguka kunazi, ikampiga kwenye jicho, akashtuka. Aliposhtuka akiangalia kilichomshtua ni kunazi, akasema alhamdulillah, shukuru Mungu, ingelikuwa ni watermelon ingenipiga ingelikuwaje hapa? Nilikuwa tayari sina jicho mimi. Kumbe Mungu mambo yake yote hufanya kwa nini? Kwa nidhamu na uadilifu. Kwa hiyo binadamu saa nyingine huja kumkosoa Mungu hapa lakini, hapa lakini, hapana. Mwenyezi Mungu akishapanga, hata kama hatujui ila sababu nini, lakini Mungu amepanga. Na Mungu akishaharamisha, hata kama hatujui sababu nini, Mungu ameharamisha, sababu ni baadaye tena. Na katika uzuri wa Qur'ani na hadithi za Mtume na mafundisho ya Kiislamu, haukutwambia kila jambo tulitafutie sababu. Alfajiri tuamka, umeoga, una nishati, waswali raka ngapi? 2. Adhuhuri waswali raka 4. Magharibi alasiri raka 4, magharibi 3. Tayib, hatujui sababu. Na wanaozuoni wakitaja ni kujitahidi, lakini kwa kuwa tumeambiwa tutekeleze namna hii, tutekeleza namna hii. Tujue sababu, tusijue sababu, lakini Mtume alayhi salatu wassalam kupitia kwa Mola, kupokea kwa wasita Jibril, ametutaka hili tulifanye hivi, twalifanye hivi, tujue sababu, tusijue sababu. Kwa hiyo tulichoharamishiwa ni haramu, lakini saa nyingine utaona Qur'ani pia yadhkuru la illata fima ahal Allah wa yadhkuru la illata fima harrama Allah. Haya yako wala siwezi kuwatolea ushahidi kulingana na wakati wenyewe, lakini tu jana nilizungumzia kadhia moja mzito ambayo yatubabaisha leo, na haya alozungumza na ndugu yangu wa kwanza hapa, maneno muhimu sana. Generation hii yetu ya kisasa ambayo kwamba tayari iko ndani ya zilzal, idha zulzilatil ardh, tayari sisi tushaingia katika zilzali kubwa kabisa. Akili ndio hizo ambazo kwamba watu wazipeleka vile watakavyo wao, remote control wanazo wao, huyo awe hivi, yule awe vile. Kadhia ya ubasha na ushoga, kadhia ya ubasha na ushoga ambayo wazungu ndio wanaoipigia debe na hatujui wataka nini. Kwa nini iwe yapigiwa debe sana kadhia kama hii? Lengo ni nini? Makusudiwa ni nini? Na kama nilivyoashiria jana, na ndiyo wake, lazima tuelewe kwamba haya yote yanayokuja mawimbi na nini, kuna walengwa, kuna waliolengwa bidhat, kuna waliolengwa bitahdid, na waliolengwa ni Waislamu. Sababu haya yote yatoka kwa Mayahudi. Mwamerika hupangiwa. Tulisoma nasi jana ya Raymond Idda as-siyasi al-Libnani, maana wa siasa wa Lebanon, asema laqad ba'at Amrika ruhaha wa nafsaha wa aqlaha liisrail, fa Israil hiya allati tuqarrir wa Amrika hiya allati tunaffidh. Ndugu yangu ametaja Amerika hapa, si marobot na kasi. Amerika hupangiwa pia, dola kubwa, lakini lapangiwa ni kijidola kidogo, nao ni Mwisraeli. Waisraeli ndio Mayahudi, na Mayahudi Mola ametuambia ndani ya Qur'ani katika Suratul Maida, na Suratul Maida min awakhir ma nazala min al-Qur'an, Mola atuambia latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bianna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Kwa hiyo Mola ashatangaza maadui zetu ni nani ambao kwamba hawatutakii kheri, na kama tulivyosema jana, Mayahudi sio kuwa na heshima kuheshimu wewe na mimi. Mayahudi hawana heshima mpaka na Mungu. Mungu aliowaumba pia hana heshima naye. Tulisoma na Qur'ani yatuambia waqalat al-yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim walu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Wakasema ndani ya Qur'ani. Tatizo ni kwamba Waislamu wengi Qur'ani hatuisomi.
Bali sio Waislamu, mashehe wengi Qur'ani hatuisomi. Hili ndio tatizo ambalo kwamba tunalo, na sasa tuko wakati huu wa hizi simu hizi ndio tutaigura kabisa Qur'ani, sababu 24 hours leo utakuwa na simu, ukiangalia lile na unaangalia, sio kwamba labda mengi ni mazuri, aghalabia si mazuri, aghalabia ni mabaya. Na pia ni katika hiyo mitego tuliyotegwa nayo hizi simu za kileo. Naam, zina faida, hatukatai, lakini yaliyomo ndani ya matatizo ni mengi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi kuliko manafi. Na yale manafi wala huna shida nayo. Wewe simu yako ina Qur'ani, tangu ununue simu mpaka leo ushahitimisha Qur'ani kwa kupitia ile simu, wala huisomi. Na ikija Qur'ani waondosha haraka, una mingine watafuta, ukiyapata ndio murtahu nafs wal bal, wasikia nishati, wasikia raha kwa kuona vituko hivyo. Sasa ndugu zangu Waislamu wa kiume na wa kike, tushikamane na Uislamu. Naona nikizungumza sana haitopendeza, sababu kuna mashehe wetu waje wazungumze na pengine warekebishe hapo kwamba tumezungumza hapa. Ndugu yangu aliozungumza wa kwanza aliniishiria kwa maneno aliyozungumza jana, ya ayuhal muslimuna udkhulu masajidakum la yahtimannakum amrika wa junuduha wa hum yash'urun. Ya ayuhal mu'minuna udkhulu masajidakum la yahtimannakum Faransa wa junuduha wa hum yash'urun. Ya ayuhal mu'minuna udkhulu masajidakum wa madarisakum la yahtimannakum Israil wa junuduha wa hum la yash'urun. Hiki ni kisa ambacho jana tulikifafanua, lakini naona wakati haunikundukii kwa sababu mashehe wataka wazungumze ili watufidishe zaidi na ili warekebishe yangu, lakini nawaomba kila mmoja ashikamane na Uislamu wake. Hafidh ala islamik. Uislamu hukupata kwa fomu. Uislamu ni tunu, ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Uislamu ni dini. Mitume wote wasome ndani ya Qur'ani, utaona watajwa kwa Uislamu, hawatajwi kwa lingine. Shawahidi ziko nyingi ndani ya Qur'ani, hatuwezi kusoma kulingana na wakati, lakini Uislamu umeupata ni tunu au ni zawadi Mwenyezi Mungu amekupa. Uchunge sana Uislamu wako. Hafidh ala islamik, uchunge Uislamu wako. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia, inna baina yaday saati fitanan kaqita'i al-layli al-mudhlimi yusbihu ar-rajulu fihi kafira mu'mina wa yumsi kafira wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya qalilin. Mtume asema kabla ya kiyama kutakuwa na fitna nyingi, na akasipigia mfano kaqita'i al-layl, kama kipande cha usiku. Kaqita'i al-layl, kama kipande cha usiku, al-mudhlim, usiku wenye kiza. Ulama wakasema katika sherehe, na mmoja aliyosherehe ni Sheikh Muhammad bin Ali As-Sabuni, ambaye ndugu yangu katika mirathi amemtaja hapa kitabu chake Al-Mawarith fi Sharia Al-Islamia, mwandishi mzuri sana Sheikh Sabuni, asema maana Mtume kutuambia inna baina yaday saati fitanan ka qita'i al-layli al-mudhlimi, ni kwamba usiku kula ukitanda, kula ukifunga, basi kiza huwa ni kingi zaidi. Maana kula zama zikenda, basi fitna zitakuwa ni nyingi zaidi. La yati ala nnasi zamanun illa walladhi qablahu ba'dahu sharrun minhu hatta talqaw rabbakum. Kula zama zikija zinazokuja ni mbovu zaidi mpaka muonane na Mola wenu. Kwa hiyo Mtume atuambia kabla ya kiyama kutakuwa na fitna, kaqita'i al-layli al-mudhlimi yusbihu ar-rajulu fihi mu'mina wa yumsi kafira. Mtu asubuhi itamwingilia na imani, jioni ashakuwa kafiri. Na ukafiri si mavazi. Waweza ukavaa kando na kilemba na nini, lakini ukawa kafiri. Ukafiri maneno, ukafiri ni vitendo, ukafiri ni kwamba waambiwa Mungu ameharamisha zinaa, wewe wahalalisha, ni ukafiri. Mwenyezi Mungu ameharamisha ushoga, wewe upigia debe ushoga, ndio hiyo. Kama wafanya na ukiitakidi madhambi sawa, lakini kuna kufanya kuitakidi, kwa nini kwa ushoga? Aya zote zile ndani ya Qur'ani, kadhaa zote wewe waziona si chochote. Kama ni kwa madharau utakuwa ni kafiri. Yusbihu ar-rajulu fihi mu'minan wa yumsi kafira. Kwa hiyo wasia mkubwa ninaosia, tumekuja hapa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hakuna alokuwa na rehema na sisi zaidi ya Mtume. Marekani hawezi kuturhamu sisi, Mwisraeli hawezi kutorahamu sisi, lakini rehema ya Mtume tunayo na tutabakia kuwa nayo kama twaitaka. Na tufahamu kwamba maulidi ni masaa fulani, haya twayaita almaulid almunqati. Baada muda fulani atakoma, kabla muda fulani ilikuwa hakuna, kisha akaanza. Lakini tusishikamane na almaulid almunqati tukaacha almaulid almustamir. Maulidi ya kuendelea ni saa zote uwe na Mtume. Ikiwa wavaa, Mtume mbele yako alikuwa akivaa vipi? Ikiwa wala, Mtume alikuwa kila vipi? Waingie msikitini, yale yaitwa almaulidul mustamir, maulidi ya kuendelea. Leo haya hatuna sisi. Ukimwona mtu ameingia msikitini ametanguliza guu la kulia, hana mawazo hii ni suna ya Mtume, ndilo lilokuwa mbele tu guu lile. Na saa ya kutoka kama limetangulia kushoto, hana fikra kwamba hii ndio suna ya Mtume, ndilo lilotangulia tu guu la kushoto ametoa, lakini mawazo kwamba hivi ndio Mtume alikuwa akifanya, akiingia kwa guu la kulia, akitoka, akila. Watu hawana fikra hizo. Uislamu jamani, tuupigeni makamama. Hii ni neema kubwa. Nahnu fi rauhin wa raha wa huburin wa istiraha. Ni'matul islami a'la ni'matin halat bisaha. Maneno al-Habib Abdullah bin Muhammad al-Haddad mwenye kasida ile alayka bitaqwallahi fi sirri wal alan. Tushikamane na Uislamu wetu, na kila mmoja aupige makamama Uislamu wake, na isiwe ni wewe tu. Nyumbani kwako hakikisha Uislamu ndio unaotakikana. Ukitembea barabarani uonekane utembea ni Muislamu, ukizungumza uonekane wazungumza ni Muislamu. Mambo yako yote yalingane na Uislamu. Hapo ndio tutapata radhi za Mungu na tutapata nusra yake. Kama tumebakia na Uislamu wa makofia tu na makanzu tu na vilemba tu, lakini kila mmoja sair munawij namna hii, itakuwa Mtume haradhi nasi wala hatufurahishwa ni hafla. Hata tukifanya siku tatu mfululizo mchana usiku twamsifu Mtume, lakini tukiondoka kila mmoja afanye lake, si la Mtume, Mtume hafurahiki. La mwisho kabisa nawapa kisa Alhabib Saleh bin Alawi bin Abdullah Jamalul Lail, ambaye sisi hii tarika tumepokea kutoka kwake na yeye amepokea kutoka kwa Habibi Ali bin Muhammad bin Hussein al-Abishi. Siku moja Lamu tumepokea mashehe zetu, kulifanywa hadhara maulidi, si tuita Kiswahili kule maulidi ya Rama. Haya watu hukesha na maulidi hayo. Basi kulifanywa maulidi, ni wenye kufanya maulidi mpaka huadhiniwa wao, jamaa endelea ni mirama tu, maulidi ya Rama yale. Al-Habib Saleh alitoka na bakora akawafukuza, akamwambia nendeni, hamumpendi kamwe mtume nyinyi, hata kuswali hamswali. Na ndio alio siku hizi, huja maulidini kuswali huswali. Kisha ukiambiwa si bila shekhe yule upinga maulidi. Hakuna maulidi ya kutoswali baba. Wewe waja maulidini kuswali uswali, mtume hana shida na wewe. Mtume hana dharura na wewe usioswali. Hata ukimsifu namna gani, tutakupenda Hashimia sijui nini, kuswali huswali, mtume hana shida na wewe. Kwa hiyo tuwe na vitendo sahihi na nyendo ambazo kwamba ni za sawa katika kumfuata mtume. Bila shaka nimetawilisha, lakini naomba msamaha kwa wote, kwa viongozi wetu wa dini, viongozi wa serikali. Nimepita mpaka, mtanisamehe nyote. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Shekhe, na Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa hayo maneno. Shekhe Rajab Kiungiza, na kuomba Shekhe uje uchukue nafasi hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqail laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Wassalatu wassalam ala an-nabiy alqail ana ar-rahma al-muhdah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ali na ashabi zake, lakini pia pamoja na kutazama anga linavyotoa ishara, niseme tu kwamba Tumekusanywa hapa na jambo adhimu, jambo ambalo lau si hilo tusingelikuwa hivi tulivyo. Jambo lenyewe ni kukumbuka mwanadamu maalum aliyepewa jambo maalum na Mwenyezi Mungu, nalo ni jambo la kumuokoa mwanadamu, kumtoa mahala alipokuwa amefika mwanadamu. Mwanadamu alikuwa amepotea kiakili, vile vile kimwili. Mwanadamu alipotea kiakili baada ya akili yake kufeli, kushindwa kumtambua muumba wake. Akili hiyo ikamshauri mwanadamu huyo ajitengezee Mungu wake mwenyewe, amuombe kwa haja zake mbalimbali zinazomkabili. Akili ikafeli kiasi kwamba haikutambua kule kushindwa Mungu huyo kujitengeza mwenyewe na kumuhitajia yeye amtengeze. Hiyo hiyo ndiyo dalili tosha kwamba Mungu huyo hafai, lakini bado akili haikufahamu hivyo. Sasa huyu muokozi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuzaliwa kwake kulikuwa ni uokovu kwa huyo mwanadamu kwamba wewe ni kiumbe mtukufu, walaqad karamna bani Adam, wewe ni kiumbe mtukufu, si wa hivyo, wewe unatakiwa uwe hivi alivyoelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekuumba. Lakini nikimalizia kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana maulida lilamni baina bani linsan, kulikuwa ni kuzaliwa kwa amani baina ya wanadamu. Na hapa nimalizie kwa mifano iliyo hai. Waislamu wenzetu wa nchi za Rwanda, Burundi, Congo DRC, pale walipoacha kushukuru kwa Mwenyezi Mungu kuhusu neema hii ya Mtume kwa maana ya kumuadhimisha, basi walicholipwa na Mungu ni kutoweka amani katika nchi zao na kuuana wao kwa wao. Sisi alhamdulillah Tanzania na hata Kenya, haya ndiyo yanayobeba dhamana ya amani yetu. Leo tunaishi kwa amani hata baina ya watu wenye dini na imani tofauti, tunakaa kwa amani. Minasaba kama hii tunahudhuria kwa pamoja. Sababu yake ngao yetu ni haya tunayoyafanya, kumkumbuka Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye kuzaliwa kwake kuliashiria kuzaliwa kwa amani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe, tumeelewa inshallah na tuendelea kumwadhimisha Mtume. Ndugu yangu Shekhe Hassan Huzaima, Sheikh Hassan Huzaima, tafadhali.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesimamishwa kutoa salamu. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie kheri. Nafahamu.
Nataka utupe kalima bwana. Baada yake al-akhi Sheikh Yusuf bin Muhammad Kidago, tafadhali.
Na kitabu Sheikh Abdallah waambie karirie.
Naam.
Wakaririe vitabu.
Jamani, vile vitabu ni muhimu sana. Historia ya wazee wetu. 10,000 sio kitu. 10,000 ni kitu gani kuliko ukajua historia ya wazee hawa?
ambao ndio waliotufikisha huku kwenye haya yote. 10,000.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Naomba hadhara hii iniombe Mungu nizungumze dakika 7 alafu nieleweke. Shekhe Kiungiza hapa ametaja maneno aliyosema Mtume. Mtume katika kujitambulisha amejiita rehma iliyotolewa zawadi, sema ana rahmatu muhda, mimi ni rehma ambayo imetolewa zawadi kwa wanadamu. Nilistaajabu sana nilipokuwa nafuatilia mitazamo ya ambaye sasa ndiye mfalme wa Uingereza Prince Charles kuhusu dini na watu wa dini. Nilipomfuatilia sana nikakuta kuna wakati aliulizwa swali kwamba unasemaje kuhusu Mtume Muhammad? Akasema Muhammad was a priceless gift. Muhammad alikuwa ni zawadi ambayo haina, yani huwezi ukapata bei yoyote kama hiyo zawadi itauzwa ukaweza kununua. Manake ile ni precious gift, ni zawadi ya thamani kubwa sana, mpaka akaita priceless gift, kwamba zawadi ambayo haina bei wewe ya kumudu kuinunua. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mmomonyoko wa maadili ambao umeshamiri, watu wanavyoendelea kukaa mbali na dini, kinachopatikana hivi sasa ni unyama. Yaani dunia itatawaliwa na unyama, ndio kanuni. Dini ikizidi kwenye jamii, dunia inatawaliwa na utu, unyama. Mnyama anachojali ni kupata bila hata kunufaika, lakini mtu anajali kunufaika hata kama atapata kidogo. Kwa hiyo mtu wa dini siku zote kanuni yake ni kujali kunufaika na kunufaisha. Ndio maana Mtume Muhammad alipomtangaza ni mwanadamu gani ambaye ni bora kuliko wote, akasema anfa'uhum linnas, yule ambaye ana manufaa kuliko watu wote kwa watu. Basi ili dunia utu uendelee, maisha yawezekane, turudini sana kwenye dini kwa kasi ya kila namna, kwa sababu ni dhahiri na ni wazi ambao hauepukiki kwamba hili linalofanyika hapa hivi ni kwa sababu nchi ina amani, si ndivyo? Lakini amani ikiondoka katika nchi, wenye kuswali utaswali kwa mashaka, kulala kwako ni mashaka, Lakini nini hasa msingi wa kuharibika amani? Msingi wa kwanza kabisa ni watu kukosa hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu waipataje? Watu wazingatie sana dini, maisha ya kidini. Madrasa hizi ndugu zangu zikisomwa vizuri sana, hakutopatikana katika familia hofu iliyokuwepo sasa. Familia nyingi hivi sasa, zamani ilikuwa mtoto wako wa kiume ukamuona na mazoea na mtoto fulani wa kiume ndio rafiki yake, ni jambo la furahi, wote unawaita wanao, ndivyo sivyo? Lakini sasa hivi ukiona hivyo unatuma watu, mchunguzieni, ni salama pale kweli? Sasa ukiishi na hofu za namna hii mara kwa mara, ukaishi na hofu za namna hii, matokeo yake si utapata matatizo ya moyo. Ukipata matatizo ya moyo, si utapata matatizo ya figo. Ukipata matatizo ya figo, utaweza maisha? Kwa ili tufurahi katika maisha, tuzingatieni sana maisha ya kuwa na dini. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Nadhani ni surati Nuru ile aya 63. Watahadhari sana wale ambao wanaokwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad. Watahadhari nini? Kupatwa, kwamba wasije wakapatwa. Watahadhari kupatwa na fitna ambayo ndio kama hii iliyokuwepo katika dunia hivi sasa, na kisha adhabu iliyokuwa chungu. Muhammad is a priceless gift. Ana rahmatun muhdatu, mimi ni rehma niliyotolewa zawadi. Mwenyezi Mungu ajalie nchi yetu endelee kuwa na amani. Viongozi wetu kuanzia rais wetu na hapa wilaya ya Lushoto, mkuu wetu wa wilaya na watendaji wako wote, mbunge wetu na wabunge waliohudhuria hapa na wakuu wote na mashehe zetu, Mungu azidi kuwapa amani ili tuzidi kufurahi katika maisha yetu ya dunia na kesho akhera. Alkamalu lillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dakika ngapi? 7 kamili. Asanteni kwa dua.
Na somo pia shekhe limeeleweka sana, na ni muhimu sisi kama raia wa nchi hii tumuombe Mungu sana hii amani isitutoweke. Sasa hivi vyombo vya habari vimejaa, unaona watu wanaandamana, wake kwa waume, wamebeba magodoro, wanakwenda wasipokujua, kutokana na amani katika nchi yao hakuna. Sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu atudumishie amani yetu inshallah. Ndugu zangu, mgeni rasmi, wale watoto pale, kwa nini wanasimama wale? Hata wale wamama kule, jamani, kaeni. Mgeni rasmi wa hadhara hii ni mudir Sheikh Samir Sadiq. Kwa hiyo itifaki, yeye ndiye anakuwa mtu wa mwisho baada ya wote kusema. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaomba tupate salamu za viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi walioko hapa, wawakilishwe na mwenyekiti na baadaye mkuu wa wilaya na hatimaye mbunge, alafu tumkaribishe mudiri atufungie hadhara. Mwenyekiti, tafadhali.
Lakini mwenyekiti mwenyewe shekhe. Asante sana mzee.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, leo hii sisi si mahali petu kuzungumza, wala hatuna uwezo wa kusema chochote. Sio mimi wala mkuu wa wilaya wala mbunge wala kiongozi yoyote. Tumekuja hapa kwa madaktari wetu wa dini, kwa maprofesa wetu wa dini, na wamesimama hapa. Sisi tumekuja kutibiwa. Hatuna uwezo wa kusema chochote mbele ya wakubwa hawa, bali tunasimama hapa angalau mtuone, tutoe salamu. Lakini kubwa ambalo nataka kuthibitisha mbele yenu ni kwamba sisi katika wilaya ya Lushoto tunamtegemea sana Sheikh Abdalla katika ngazi ya chama na serikali. Kila tunapokwazika popote tunakimbilia kwa Sheikh Abdalla na anatusaidia sana. Tunakuomba Sheikh Abdalla uendelee kutupokea, uendelee kutulea, uendelee kutusaidia katika wilaya yetu. Msaada wako ni mkubwa na unatusaidia sana katika utulivu tuliokuwa nao. Lakini lingine kubwa ambayo shehe wangu hapa ameishalifanya ni kuomba kuiombea amani nchi yetu. Hilo ndio kubwa, na shehe wangu hapa amelisema vizuri. Tuendelee kila katika mikusanyiko yetu tuiombee amani nchi yetu, tuwaombee viongozi wetu waweze kutuongoza kwa uadilifu. Baada ya kusema hayo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante mwenyekiti, na kutumia muda vizuri sana. Sasa nimuombe DC wangu tupate salamu za serikali kwa mkuu wetu wa wilaya.
Asalamu alaikum. Washehe wetu, maimamu na viongozi wote wa dini, na wewe ambaye nataka nikutambue hapo. Ndugu zangu, nimesimama hapa kwa ajili ya kuwasalimia. Mimi sio mgeni kwenu, na kwa sababu jambo hili wenyewe wako hapa, kama alivyosema mwenyekiti, sisi tusiwe na maneno mengi. Yale yote yaliyokwisha sema hapa yanatutosha, na mimi nimejifunza. Sheikh Yusuf, tangu jana tulikuwa kule Mlola, la leo tuko Lukozi, kuna jambo nimejifunza. Nilikuwa naangalia umati kama huu na rika hii, nilikuwa na tafakari hivi, kama sio dini hii rika na hawa vijana saizi wangekuwa wapi mchana huu? Kama sio Uislamu huu, kama sio dini hii ya Mtume, muda huu hawa vijana wangekuwa katika mazingira gani? Naomba muondoke na tafakari huyu. Asanteni sana, assalamu alaikum.
Asante sana, asante sana mkuu wa wilaya. Nadhani jawabu liko wazi kwa kila mtu. Ingekuwa vijana sasa hivi kwa barabarani wanaenda kulia kushoto, lakini kwa sababu ya Mtume wako kwenye hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kiongozi wetu huyo, sasa ni kiongozi wetu wa jimbo Mheshimiwa Shangazi, uje na wewe ikiwa ni eneo lako pia hili la kazi, uje utupe salamu kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu, leo tukubaliane kwamba Sheikh Abdalla amebadili formation. Leo amebadili mfumo. Ndio maana hata Sheikh Kidago leo amezungumza kwa dakika 7. Maana ili Sheikh Kidago azungumze muda mrefu ni lazima achokozwe. Sasa leo mchokozaji nimekuja mwishoni, kwa hiyo leo ingekuwa kwenye klabu ya Simba mzee, ungekuwa unafungasha virago. Ndugu zangu, awali ya yote na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuendelea kutupa afya na uzima, lakini kudumisha utamaduni wetu huu wa kufanya haya maulidi kila mwaka inapofika mwezi Septemba. Kwa kweli ni jambo ambalo tunaendelea kushukuru na tulichukue kila mwaka kama changamoto ya kuendelea kuliboresha mwaka hadi mwaka, tuendelee kupokea mashehe kutoka maeneo tofauti kama ambavyo leo tumeona kutoka maeneo mbalimbali. Mimi nina dogo tu ambalo ni la uchokozi, lakini si lazima kwamba Sheikh Samiri ukija uliseme, lakini tu tuondoke nalo. Ni lile ambalo mhadhiri wa mwanzo alilisema la kuhusu udaktari na uprofesa. Tumeona na upande wa dini nako akitumia hivyo vyeo vya udaktari na uprofesa, lakini kwa namna ambavyo tumefundishwa kwamba Qur'ani ni mwanzo na mwisho, maarifa yaliyoko kwenye kitabu chetu cha Qur'ani hayawezi kupatikana mahali pengine popote. Na haya yote ambayo tunayashuhudia katika dunia, Qur'ani ikasomwa kwa kutulia, aya kwa aya, hakuna jambo jipya ambalo linafanyika katika ugunduzi wa kibinadamu katika sayansi. Ni kwamba yote yapo ndani ya Qur'ani. Sasa tunapoona na viongozi wa dini nao wanaenda katika hizi taratibu za udaktari ambao kwa kadri, kwa mfano huko kwenye tiba, ukiambiwa huyu ni daktari bingwa, haswa labda unaambia huyu ni daktari bingwa wa jicho, huyu ni daktari bingwa wa sikio, maana yake hawezi kutibu kitu chochote isipokuwa sikio. Lakini ni nani huyo? Ni bingwa. Sasa hebu tupate nani kidogo kwamba udaktari huu kwenye Uislamu ni tofauti na huu wa kwenye secular. Hilo ndio ambalo nilitaka nilichokoze siku ya leo, lakini kwa bahati umebadilisha formation. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kila linalotoka tamu kweli kweli. Kwa kiongozi wetu mkuu wa Mahadi Shamsil Maarif Al-Islamia kuzungumza maneno na kufunga hadhara. Mudiri, tunakuomba uchukue nafasi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa mawalah wa ba'du. Leo tumejifunza staili mpya ya ushairi kwa Sheikh Said Ali Hassan. Inabidi niaridhi ili anisikie aone kwamba je, nimefuzu. Ya habibi ya Saidu anta durrun fi lukozi anta kaukabu mudhi'u dhahirun fika ujuzi.
In wa'adhta fil manabir tanshuru nura kamwezi.
Sheikh Abdallah, cheza faulu wewe. Nilipokuwa ni mgeni kunituza bwana.
In nadhamta bil mashair fuktana, hatukuwezi. Amma baadu, Shekhe, nimeona kwanza ni aridhi kwa Sheikh Said Ali Hassan, ataniambia sabaadaye kwamba vipi bwana, somo limeeleweka au bado kidogo inshallah. Mheshimiwa mbunge wetu amegusia nukta ya huu udaktari, maana kila mtu sasa hivi atakaitwa daktari. Mimi pia wananiita vile, wananiita pia. Ilivyo ni kwamba katika upande wa ilmu ya dini zipo hizo ngazi. Kuna digrii ya kwanza bachelor ambao wanaita baccalaureate. Kuna digrii ya pili masters wanaita magistry. Kuna digrii ya tatu PhD wanaita shahada tu doktora. Kwa kitaaluma hizi shahada zipo, lakini naweza kusema kwamba wale mashehe waliosoma vizuri ni zaidi kuliko hawa madukturi. Labda inategemea na daktari mwenyewe awe kasoma vizuri, hasa ule udaktari wake ni cheti chake tu kile kakitafuta. Nasema hivyo kwa sababu mtu mwenye shahada ya kwanza atakuwa amesomea labda kuliatul hadith, kuliatul lugha, kuliatul sharia, kuliatul Qur'ani. Masters ima atakwenda na hiki alichokisomea huku chini kwenye nini bachelor yake, au atafanya kitu kingine. Akifika kwenye udoktor atachukua hicho atakachochukua PhD yake. Lakini sana ndo hivyo sasa, inafanya utafiti kama vile vile alivyosema kijana hapa, inafanya utafiti wa hilo jambo gani, kama ni katika fiqh, katika hadithi, ni katika nini. Lakini hiyo fiqh yenyewe sasa labda katika masala fulani, sio fiqh yote, kama ni hadithi au ni kitu gani, vile vile inavyokwenda huku. Sasa huyu mtu aliyekwenda akasoma fani moja, akabobea katika fani ile, akenda mpaka akafanya PhD katika fani ile au hata nyingine, atakuwa vipi sawa na mtu aliyezizunguka fani? Kwa hiyo bado mashehe wetu hawa wako juu, lakini pia vile vile kuna hii sasa daktari ya heshima wanaopewa, ambao ndo tunaoitwa sote sisi daktari, daktari, daktari. Hii ni heshima tu, lakini mimi naona heshima kubwa ni shekhe. Kiitwa shekhe, anta durrun fi Lukozi, anta kaukabu mudhi'u dhahirun fika ujuzi, in wa'adhta fil manabir tanshuru nura kamwezi.
Sheikh Abdallah, cheza faulu wewe. Nilipokuwa ni mgeni kunituza bwana.
In nadhamta bil mashair fuktana, hatukuwezi. Amma baada. Kwa kumalizia tu, huu muda tuliokuwa nao ni muda ambao ujinga ndio uliotawala. Mimi leo nimepata jibu la mambo nilokuwa nikijiuliza sana. Alivyosema kijana wetu yule Mwanangu Ahmad kuhusiana na masuala ya hiki kizazi. Kumbe ndo kizazi chenyewe kilivyo, kwamba kwanza watu wapenda kupinga sana, watu wapenda kukosoa sana, watu waamini sana mitandao kuliko watu. Mashehe hawaaminiki kama inavyoaminika mitandao. Kuna siku moja tukiwa katika grupu fulani hivi, kijana mmoja akasema, Sheikh Samir, wewe uliachiwa na shekhe wako ilmu ya mikati, wewe ya kujua nyakati za swala na saumu. Aliposema vile, mwingine akajibu akasema, kwani wewe wajua pia hayo elimu hiyo pia unayo? Maana aipinga kana kwamba hakuna hiyo elimu. Mwingine ndo akamaliza kabisa akasema, ukiingia Google unaweza kuandaa hizi ratiba za kufunga na kufungua. Maana uingie Google ndo utafute nyakati za swala, lakini maana yao ni kwamba ilmu ya mikati ima hakuna au ya nini, wakati Google ipo. Naona mtihani wa sasa tulokuwa nao. Maana ni kwamba sote sasa tutegemee Google, kwani kule Google, ile Google imetengeneza yenyewe zile nyakati za nini za swala, au kuna watu wametengeneza wakaingiza?
Kuna watu wametengeneza wakaingia.
Sasa mbona sasa tuambiana kwamba ukizitaka hizo enda Google tu, maana kwamba huyo mtu uliomsema hana lolote, Google tu mambo yote hapo, au hiyo ilmu hakuna. Sasa huu ni wakati tuliokuwa nao, kiasi kwamba tukienda hivi hivi ilmu itapotea na tutakufa kifo kibaya sana, kifo cha ujinga na upotevu uliopitiliza. Kwa hiyo ndugu zangu, mitandao tunayo hii teknolojia tunayo, lakini sasa itafikia wakati kwamba itusaidie tu katika baadhi ya mambo, lakini sio ya kuiamini tena teknolojia. Nadhani toka juzi maneno yasemwa hapa kwamba mpaka mashehe sasa ndipo watengenezwa. Hawa mashehe wanajulikana, watengenezewa maneno, watengenezewa vitendo. Dawa ni kutoiamini sasa teknolojia tena. Kama wataka ikusaidie, kuna neno alitafuta katika lugha, wajua kwamba katika nani kuna sahaha, Google itafute sahaha. Ukiona kwamba hii ni sahahi ndio imesema hivi, basi chukua. Kuna aya sikumbuki, lakini katika nani mna msaafu kwenye simu yangu, itafute. Tutumie katika vitu kama hivyo, lakini isiwe sasa ndio kila kitu sasa ni Google, kila kitu ni mtandao, kila kitu ni teknolojia. Tutakufa vibaya. Na tusomeni, tusitegemeeni usomi huo wa kutumia hizo teknolojia, tusitegemee tena usomi huo wa kwenye Google. Kuna mtu mwingine masala yoyote utakayomletea hata Google, atakuja na misimamo ya ajabu ajabu huko, na humwambii kitu kwa sababu kapata Google. Wewe utakuwa unajua we kuliko yule alioingiza kule Google. Wewe wajulikana na nani? Sasa hivi elimu kujulikana, elimu sasa ni kujifaragua, elimu sasa ni kujikweza, elimu sasa ni vyeti. Vyeti ni vyeti na elimu ni elimu, ibaki hivyo hivyo tu. Na ndio vijana wengi sasa hivi wataka vyeti, mpaka wanaosomesha huku vijijini wasomeshaji hakuna, kila mtu akimbilia atakaenda akatafute degree. Halafu akishatafuta degree yake akitoka huku pa kwenda hana. Keshazoea kusomeshwa kule, ingie kazoea kutumwa maktaba, enda akaangalie ukurasa fulani, kitabu fulani, aje ajibu maswali, aje huku akuta watu wameshika vitabu vyao atakawasomeshwe, hawezi kusomesha. Matokeo yake wale wale ambao wanaonekana ndio wenye elimu ndogo ndio wanaosomesha wakatoa mazao, lakini hawa waliokwenda kutafuta degree na nini huko wanarudi wanakimbilia katika taasisi za Kiarabu za kimataifa kwenda kutafuta kazi, wakatumwe. Mtu aenda fanya kazi sio alosomea, huyo aenda fanya sekretari, huyo aenda fanywa vile, wengine aenda tafuta shule za secular ndio wakasomeshe lugha ya Kiarabu shuleni, ambapo elimu aloisoma pale haitoi hata robo yake. Na akitoka hapo mshahara anaopewa sio sana mwenzake anasomesha physics au anasomesha civics, tofauti kabisa. Onekana huyu mtaalamu ana vyeti, anajulikana. Wewe una cheti, una degree yako ya Saudi Arabia, sio ya wapi huko, inaonekana hii ni degree ya dini, haitambuliki na nani.
na baraza la mitihani. Lakini mwingine mwenye digrii yake kutoka Uingereza huko alosoma Kiingereza akija ya kwake inatambulika na serikali. Sasa dunia haitafutwi kwa dini kusema kweli. Ukiitafuta dunia kwa dini, wewe watafuta kuadhirika peupe. Dunia yatafutwa kwa dunia na dini yatafutwa akhera kwayo. Kwa ilmu ya dini tutafuteni akhera. Wala hata nyi vijana mnaokaa mkasomesha huko vijijini wapi na mijini, msisomeshe manake mpate hela. Ukisomesha kwa hivyo utafeli. Somesha kwamba unafikisha ujumbe, unafanya dawa, unasomesha ilmu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alokupa ili upate radhi zake akhera. Alafu hii riziki itakuja, utaipata tu, haina shida. Riziki haina tabu, au njia za kutafutia riziki utazipata. Sababu Mwenyezi Mungu kila mtu kampangia njia zake za riziki. Wewe kama ni mtu wa biashara utafanya biashara na huku wasomesha. Wewe kama ni mtu wa kitu gani utafanya na huku wasomesha. La pia wapo, ingaje hii sasa ndo haikubaliki. Wapo pia wengine yeye asomesha tu na halipi na maisha yake ndo ya mazuri sana. Lakini hiyo ukiisema kwa watu, baadhi ya watu wanaonekana wewe sasa warudisha maendeleo nyuma. Ndio maana kila ajaye katika vyuo kama vile vyetu kule asema hapa simngeweka mafunzo ya ufundi hapa. Ekeni mafunzo ya ufundi cha seremala, cha rahani, fundi umeme, ili mkijana akitoka hapa akajitegemee. Akitoka hapa akajitegemee. Lakini sijasikia hata siku moja ikisemwa kwamba pale TTC si nini Korogwe pale petwaje? Chuo cha walimu Korogwe chaitwaje TTC au nini? Sijasikia hata mtu mmoja akisema pale paekwe ilmu ya ufundi ili mwalimu akitoka pale akajitegemee. Lakini ukisoma elimu ya dini, uwe mwalimu wa dini au uwe shekhe, sharti ujifundishe useremala ukajitegemee. Mizani yetu ndio hiyo jamani, eh? Lakini mimi nasema kila mtu na riziki yake. Tunawapokea wanafunzi kule Shamsul Maarifi na taasisi nyingine, sijui taratibu zao, lakini za kwetu, anayekuja asome dini. Kama anataka kusoma chochote katika elimu ya secular, tutampangia utaratibu. Ataenda chuo cha ualimu atasoma, akija hapa tutamsomesha nguzo za swala. Au kama ndio mtoto wa primary, ndio tunao wengi, atakwenda shule kule atasoma primary. Akija huku kwetu tunamkalisha chini, tunamsomesha elimu ya Mola wake. Tunao wase wa shule za msingi, tunao wa sekondari pale, tunao mpaka wa vyuoni. Lakini kwamba pale tuweke chuo ili watu waje wajitegemee, hilo halitowezekana. Pale tunataka tutoe watu wa namna hii, namna hizi, ima wana kazi zao nyingine, si ualimu wa dini, lakini wanaijua dini vizuri na wanajua watawajibika vipi kwa Mola wao katika dini yake. Au tutoe waalimu watakaosomesha dini. Hawa waalimu watakaosomesha dini, itikadi yetu ni kwamba kila mmoja ana riziki yake na anajua ataipata kwa njia gani. Kuna wengine ni waalimu huku ni mafundi, lakini ufundi hatukuwasomesha sisi, wamesoma huko kwingine. Kuna wengine ni waalimu wa dini huku ni wahasibu, wapo pia hao tumewasomesha mpaka leo wanasomesha. Hata Sheikh Kidago anaye mmoja, unaona eh? Kasoma pale kwetu, sasa hivi tumemkabidhi kwa Sheikh Kidago, anamlea huko, lakini ni mhasibu na ana siku zake anaingia madrasa anasomesha. Hiyo ndio riziki alopangiwa. Kwa hiyo ndugu zangu vijana, fanyeni kazi ya dini kwa ajili ya dini tu. Usifanye kazi ya dini na huku wawaza dunia, utatoka kwenye mstari. Kama wale wazee waliotusomesha sisi wangelikuwa na fikira hizo, kwanza tusingeweza kuwakurubia. Pale angekuambia kwamba ukitaka kuja hapa bwana, ada yako kwa mwaka kwa kipindi kile, angekuambia nataka shilingi 20,000 kwa mwaka.
Kama ile inaolipwa Popatlali, wengi msingekuja, hasa nyinyi wa huku vijijini msingekuja, sababu wanakuja kule wengi ni maskini eti. Na kama wale wangeshindwa kutusomesha tusingekuwa hivi, wangesoma matajiri. Elimu ya dini ingesomwa na matajiri, na isingekuwa kuna dini ila kuna biashara. Lakini ili kuwe na dini, sharti wawepo waalimu waliojitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ndiye mdhamini wa riziki zao. Wewe vile ukija pale ukiniambia mimi bwana shekhe salama bwana, haya bwana inshallah bwana, ukanipa shilingi 10,000 ndio riziki yangu hiyo Mungu alonipangia. Kwa hiyo jamani, atakiwa nyinyi ambao sio waalimu, nyinyi mkitembelea wale mashehe mwapelekee 10,000 10,000 waalimu hawa huku madrasa. Umeelewa jamani? Sio wewe walima kitivo, una kitivo chako cha viazi, pengine na mwalimu ana cha kwake au hana, hamuwapi manake hawana ardhi huku, ni wageni. Lakini pia kumpelekea hata shilingi 10,000 pia hutaki. Unakosa baraka katika maisha yako, unakosa baraka katika vijana wako. Angalia mpaka walimu waleta hela ndipo sasa. Lakini nashukuru kwa kuletea hii hela, umenikumbusha. Maneno yangu yataishia hapa. Ndugu zangu, kuna jambo ambalo nimeletewa. Kuna madrasa kule, madrasa yetu kule wapi kule? Kwaitwaje kule mwalimu? Si kule Kwedege.
Kule nani Kodege.
Kwedege karibu na Kwemtoe huko. Kule kuna madrasa inataka kujengwa. Sasa mwalimu wa madrasa ile ameniomba kwamba katika jalsa hii tutabarukuni na sisi, kila mtu atoe chochote alichojaliwa kwa ajili ya ujenzi wa ile madrasa. Na mimi nimeona kweli ni jambo zuri, huenda kwa baraka ya mkusanyiko huu lile jambo likenda kuwa jambo la kheri ambalo ujenzi wake utajengwa mara moja na utaendelezwa kama ipasavyo. Kwa hiyo ninaomba ndugu zangu, man sanna fil islami sunnatan hasana, malizieni vijana, ajiruha wa ajiru man amila biha min ba'di. Sasa mimi nitaka nione kati ya Nasiri, nitaka nione kati ya